Taarifa zaidi kuhusiana na hatma ya gavana wa Embu Martin Wambora ni mwendo wa saa 3. Kwingineko, ukosefu wa usalama ni jambo ambalo limewakandamiza wakazi wa Nyeri kwa muda mrefu, na hatua ya leo ya kuzindua magari aina ya Land Rover ya kupambana na uhalifu huenda ikawa ndiyo dawa inayohitajika. Magari hayo yaliyogharimu shilingi milioni 50 yatatumika kuimarisha usalama katika pembe zote za kaunti hiyo. Carol Nderi ana taarifa kamili.
Sauti za ving'ora zilisikika kote wakati wa uzinduzi wa magari haya aina ya Land Rover yaliyogharimu shilingi milioni 50 kutoka bajeti ya kaunti, ambayo huenda ndio jawabu kwa tatizo la ukosefu wa usalama, kidonda kinachotajwa kuwa sugu hapa Nyeri. Ni mwezi jana tu ambapo KTN iliangazia ukosefu wa usalama Nyeri unaowapa wakazi msukumo wa kuchukua hatua mikononi mwao kwa madai kuwa maafisa wa usalama wamo usingizini.
The county government has put in place a centralized monitoring center such that at the touch of a button, the location of each of the 8 vehicles can be seen on a computer screen, enabling rapid response and deployment to react to any security situation. Therefore, if the vehicle is parked somewhere and you claim to be at another location, it will be possible to tell you exactly where you are in real time.
Majambazi pia wameonywa. Majina ya washukiwa yatakuwa yakisomwa kwenye baraza hadharani iwapo mtindo unaopendekezwa utafua dafu.
Katika mabaraza zetu tutakuwa tukiweka kisanduku mahali kwa umati. Kwa hivyo wale ambao wanasumbua nyinyi mtakuwa mkiandika majina yao na unatumbukiza katika sanduku hicho. Na ile kitu ilishoko ni kwamba tukirudi kutoka baraza zile tutakuwa tukitoa majina haya, na bila shaka ukipata kura mingi basi wewe ni kiongozi. Na kwa hivyo ukiwa wewe ni kiongozi katika sehemu hiyo, ile kitu ambao tutakuwa tukifanya ni kukuondoa na kukuweka mahali ambapo unakaa hapa ng'ambo na unakuwa state guest. Tutaanza kukulisha pole pole.
Hakuna mwekezaji yeyote atakayedhubutu kuwekeza mahala asipo na uhakika napo, na hili limewafanya wafanyabiashara katika siku za hivi karibuni kujitenga na mji huu. Uzinduzi wa magari haya umetajwa kuwa suluhu ya kupambana na kukithiri kwa visa vya uhalifu katika eneo hili. Hatua hii ya magari ya usalama bila shaka itaboresha hali ya usalama hapa katika kaunti ya Nyeri, hususan wakati huu ambapo wakazi wa Nyeri wamekuwa wakikoseshwa usingizi na visa vya uhalifu. Carol Nderi, KTN, mjini Nyeri.